Nilipata taarifa kutoka kwa Msamaria mmoja mwema, nikamfuadia ule ujumbe RPC, nikamwambia unaonekana kuna mahala askari wako wa jeshi la polisi amejichukulia sheria na kufanya vitendo vya kipumbavu, vitendo ambavyo haviwezi kuvumilika. Nikaenda mpaka kwenye eneo la tukio kimya kimya. Baada ya hapo nikamwambia RPC hakikisha namkamata huyo askari na yanaanza mashtaka ya kijeshi. Na hivi ninavyoongea askari huyo aliyehusika yuko ndani, yeye na vijana wengine watatu. Lakini jambo la pili, kwa kuwa hela inaonekana zilimuwasha sana, naomba niwaambieni hata hiyo hoteli alionayo kuanzia leo nikiotoka hapa ifungwe. Kuanzia leo, na najua RPC ananisikiliza, kuanzia leo hoteli hiyo ifungwe. Naomba niwaambieni jambo la pili, pesa tunazozipata unapaswa uwe na hekima ya Mungu sana. Pesa unapoipata tunapaswa tuwe na hekima ya Mungu sana. Nimeambiwa kwamba mpaka kusulubiwa kwa kijana huyu yameibiwa mablanketi sijui manne, yameibiwa mashuka sijui manne, ukihesabu ni kama 300,000 hivi. Unajiuliza kama huyu ni askari aliyekula rushwa huko mtaani, kweli 300,000 ndio imekuja kuua mtu? 300,000? Jamani, inawezekana haya? Nimekuja kwenye msiba huu, sijaja kuigiza. Hata juzi wakati wa msiba yule mzee wangu nilitakiwa kusimama, lakini naibu spika akasimama, sisi wengine tukaendelea na majukumu mengine. Pia nilikuwa natoka kwenye msiba kama huo huo mahali pengine. Nawaomba sana na RPC kwa sababu uko hapa, miezi tu miwili au mmoja uliopita kuna vijana walalamika kutoka kata ya Iwindi huko ambao wanasema kuna askari walikwenda wakawanyang'anya wale vijana 1,500,000. Naomba niseme sio utani. Nilimwagiza RPC kwa sababu yuko hapa. Ile 1,500,000 imerudi kama ilivyo. Na sikutaka kumjua huyo askari, lakini nilichomwambia kama askari yuko kwenye majukumu ya ulinzi wa kiongozi na avuliwe huo ulinzi kuanzia leo. Ndugu zangu, mambo kama haya yanapotokea, naombeni muelewe jambo moja. Huyu askari kama amehusika kufanya haya, hakutumwa na RPC, hakutumwa na jeshi la polisi. Ametumia ubabe wa cheo chake kufanya haya yaliyokwisha tokea. Na ndio maana tumekuja hapa. Mimi kuja kwangu hapa nilimwambia RPC, kama nitakwenda huko mtanipiga mawe sawa, kama mtanipiga mawe sawa. Baadaye nikaambiwa na naibu spika na yuko njiani anakuja. Nikamwambia kama mtatupiga mawe sawa, lakini mimi ni mkuu wa mkoa ambaye naangalia ili watu wangu wasiumie kwenye mkoa wetu. Hatujaja hapa kuumizana, tumekuja hapa kuhakikisha maisha ya hawa wasakatonge yanakuwa ni maisha yenye heri kuliko watu kuonewa kila siku. RPC, umesikia baadhi ya vijana wetu wa jeshi la polisi wamepoteza imani kabisa jeshi la polisi kwa sababu mambo madogo, rushwa, mambo madogo, ubabe, mambo madogo ya kila aina. Naomba tuchukue message kutoka kwenye msiba huu kwamba tupite, tuzungumze, tuwaonye, tuwakanye kwamba hakuna mtu aliye juu ya vyombo vya sheria. Sasa leo hii nilikuwa nimemtuma kijana wangu hapa amuulize mke na huyu bwana na huyu marehemu wetu, eti kodi ya nyumba pale nyumbani nalipwaje? Jibu nililoambiwa kwamba kwa kweli hata sijui, alikuwa analipa mwenyewe. Mnaona haya mambo yalivyo? Manake mnamuona jinsi huyu kijana alivyotegemeo kubwa kwa familia yake. Sasa leo hii ametangulia mbele za haki. Hata tukichanga michango ikawa mingi, yakawa mamilioni, bado hatujamwamsha kijana wetu aliyotangulia mbele za haki.